Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Niĩ nĩ ngũtukania, so nitaongea kwa Kiswahili na Kikuyu kidogo. Niĩ njĩtagwo Salim Ngugi wa Nyoike na nĩ twarĩkia ũrĩa tũgũkĩte gwĩka atĩ no hena ciugo igĩrĩ ithatũ tondũ he andũ, he athuri mauma haha, wale wazee walikuwa hapa, kuna hata mwingine alikuwa ameniuliza kama anaweza kuja hapa, na wameona tunafanya fanya mambo wakashangaa, wanaona tunaweka uso chini wakashangaa, na wengi katika family ya nani sio Waislamu, so wanashangaa huyu aliendaje huko na nini nini aliona nzuri. So kwanza Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. So ukisikia mtu ni Muislamu is total submit to the will of your creator. Alafu the belief of Islam, witikio wa Uislamu, tunaamini manabii wote, tunaamini Musa, Ibrahimu, Yesu, Muhammad, manabii wote. Sisi hatubagui manabii wa Mwenyezi Mungu, wote tunawaamini, kwa sababu sisi hatukuambia Mungu atume nabii fulani ndio tumfuate. Kazi yetu tunafuata wale manabii Mungu ametuma, wote tunawaamini. Hiyo ndio Uislamu, kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Na Uislamu uko na nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni shahada. Ukisikia shahada ni kuitikia, yani unaamini, unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah. Yani unakubali Mungu ni mmoja, hapana apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja peke yake, na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na manabii wote unawakubali kwa sababu wote wametumwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio Uislamu. Unasikia mtu ni Muislamu, inaanza na shahada. Ya pili ni kusali, namna mlivyoona tunasali, na katika kusali unaona tunainama, tuna rukuu, hii inaitwa rukuu, alafu tunapeleka uso wetu chini, yani unaona turainamirira na tukatwara mutwe witu thi. Na kuna watu wanajiuliza sana, kwa nini tunafanya hivi? Ukiangalia Musa akiabudu Mungu alikuwa akipeleka uso chini. Yesu akiabudu Mungu alikuwa akipeleka uso chini. Kwa sababu tutihoyaga Ngai uria tukwenda, tuhoyaga Ngai uria Ngai mwenyewe arenda. Hatuombi Mungu namna tunavyotaka, tunaomba Mungu namna Mwenyezi Mungu ametuamrisha tumuombe hivyo. So sio sisi tumpangie Mungu namna tutamuomba, hapana, tunamuomba namna Mungu ametupangia sisi tuabudu namna gani na vipi na vipi. So nadhani nitaonyesha hiyo mbili. Na mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada yake hakuna mtume mwingine ambaye ametumwa, na sisi zote ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiona mtu saa hii hata kama anaenda kanisa, huyu ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, yani hatukukutuma isipokuwa kwa walimwengu wote. So na watu wote wako hapa na wote wako duniani watafufuliwa nyuma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huyo ndio kiongozi wa umma. Yesu tunamwamini 100%. Kuna watu wengine maugaga riu aya nĩmatuĩkire thweri, wĩra wao nĩ gũbinga Jesu. Hapana, ukiwa Muislamu ukipinga nabii mmoja unaenda motoni, kwa sababu msimamo ya Uislamu ni kuamini manabii wote. Katika nguzo ya imani ni sita. Katika nguzo ya imani sita, na katika hizo nguzo, nguzo moja ni kuamini manabii wote bila kubagua. Hauwezi bagua nabii yote ya Mwenyezi Mungu. So mimi nitachukua dakika zenu 10. Poleni hata kama nitachukua muda mwingi, alafu kama kuna mtu kuona mundu gukorwo ringi wina kiuria handu atekumenya no orie kiuria kiu. Naona dakika 10, alafu nimpatie kijana anaitwa Hassan Kariuki. So kwanza Ngai uyu tuhoyaga ithuĩ Aithĩramu niwe ndĩrenda nyanjie nake ndagĩka ĩmwe, alafu nyingĩre gũtwara ũthiũ thĩ. Qur'ani 112 anza moja. Sikiza Ngai aratwĩra atĩa. Hebu soma tu kwa Kiswahili kwa sababu wengine wanaipata Kiswahili.
Inasema Qur'ani 112 aya ya 1 inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Anza. Naam. Tunaambiwa huyu Mungu ni mmoja tu. Turerwo Ngai ũyũ nĩ ũmwe, ti erĩ kana atatũ, aca. Koguo wĩtĩkio wa Ũithĩramu nĩ gwĩtĩkia Ngai ũmwe.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Wa mbere tutigeragia mahoya maitũ kwĩ Muhammad kana kwĩ Jesu kana kwĩ Mutha, hapana. Sisi Waislamu tunaomba Mungu direct, kwa sababu Mungu amekuumba na anajua uko duniani na anajua utakufa lini. So sisi tuna communicate na Mungu direct, hatuombi kupitia through name of who or who, na hapana. Ithuĩ tuhoyaga Ngai ĩmwe kwa ĩmwe, tondũ nĩ wakũmbire na nĩ wakũrehire thĩ.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Na twĩtĩkĩtie Ngai ndaciarire na ndaciarirwo, yani Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Ndio tunasema lam yalid wala yulad, yani Mwenyezi Mungu hakuzaa wala yeye mwenyewe hakuzaliwa. Koguo Ngai ndarĩ ciana na Ngai ndarĩ ithe kana nyina.
Koguo ũngĩkaigua ũkiuga anga ũyũ nĩ nyina wa Ngai nĩ ũrahĩtia, tondũ Ngai ndarĩ nyina na Ngai ndarĩ ithe na Ngai ndahananagio na mũndũ. Koguo ũngĩnyona na hau ndũkauge atĩ ndona mũndũ ũhanaine na Ngai, aca. Mũndũ ombĩtwo kũhanana na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na Ngai ndahananagio na ciũmbe ciake. Yani Mungu hafananishi na viumbe zake zote. Ehe.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Na hakuna anayefanana na Mungu hata mmoja. Huwezi fananisha Mungu na viumbe wa Mungu. So huyo ndio Mungu ambaye tunamwabudu, Mungu mmoja peke yake. Kwa sababu kuna watu, mtu akiwa Muislamu, wengi wanasema oh, ni atuĩkire thweri, hata wajuangi kama tunaabudu Mungu wa kweli ama namna gani. But ukikaa chini pia usome na uangalie vitabu, utakuja kugundua Uislamu ndio njia peke yake Mwenyezi Mungu amewaumbia wanadamu. Uislamu. Kwa mfano ukiangalia kama ni mwanamke wa Muislamu anajihifadhi, yani anajifunika vizuri, kwa sababu ũthaka wa mũtumia ũcio rĩ nĩ wa mũrũme. Ta ũrĩa tuoka haha, ũrĩa waruta indo icio rĩ nĩ mũrũme. Koguo ti mũtumia agathiaga na gũkũ nja yanĩkĩte o mũndũ wothe nĩ aramuona, hapana. Hiyo mali ni ya bwanake. So akiuma akehumbĩra wega, na kwĩhumbĩra wega nĩ gĩtĩo kũrĩ ye, nĩ ekũheka gĩtĩo, because the way unajiexpose mwenyewe watu ndio wanakuchokoza, because wanaona wewe ni kama ni ta mũndũ wĩ thoko, unaona? Koguo kila mtu atakuchokoza, but the way you behave, hata watu wengine maugaga mwĩhumbĩre wa mũndũ nĩ ũgũkwĩra mũndũ ũyũ no. The way you dress yourself, mtu atakwambia huyu mtu ni wa aina gani, ni mtu wa heshima ama sio mtu wa heshima. Unaona, the way you dress yourself. So kuna mambo mengi katika Uislamu imefunza, na nimewaambia Muhammad ndio ametumwa kwa ajili yetu sisi zote. Sasa nataka nionyeshe tu hii ya kusujudu kwa Qur'an na Biblia. Najua kuna watu hawajajua 22:77 Qur'an. Hii kusujudu tunapeleka uso chini, tutwaraga ũthiũ thĩ. Najua kuna watu wanajiuliza, inyuĩ muhoyaga mugitwaraga ũthiũ thĩ, kwa nini mnaabudu mkipeleka uso chini wakati wao wanaamini wakati wengine wanaamini ati Mungu ako juu? Sasa kwa nini mnapeleka uso chini? Hapana, tunapeleka uso chini kwa sababu ni amri ya Mungu. Mungu ametuamrisha. 22:77 Qur'ani. Nimalizie sasa, sitaki nichukue muda wenu sana.
Qur'ani 22:77 inasema, enyi mlioamini, salini, rukuuni.
Enyi mlioamini, salini, Tunaambiwa tunarukuu. Ndio umeona hapa tukirukuu namna hivi. Na kuna kitu watu wengi hawaelewi. Kama kiwanja ndio hiki, wanawake wanakuwa wako nyuma, sisi wanaume tunakuwa mbele. Unaona kuna watu wanasemanga ati nyinyi hampendi wanawake sijui. Wanawake katika Uislamu wana nini yao na wana heshima yao kubwa sana. So tukiwa kama ni kiwanja kama hiki, wanaume wanakuwa mbele. Venye umeona wanaume tumewaleta mbele, wanawake wanakuwa wako nyuma. Wanaume ndio wanaongoza hapa ibada, alafu wanawake nao wanaendelea hivyo, na wale maamuma wengine wako nyuma. Na msikiti kama ni msikiti ikijengwa, wanawake wanakuwa pande hii, wanaume pande hii. Wanaume ndio wanaongoza. Ona na inyuĩ Agĩkũyũ nĩ mũĩ mũno ndĩrĩ yateng'ũrwo nĩ kĩ? Nĩ atumia. No ĩkĩrĩra nĩ ũrathoni, no rĩmwe no mũhaka tũmwĩre ũrĩa kũrĩ. So wanaume ndio wanaongoza ibada. So Mungu ndio ameweka hivyo, sio sisi tuliweka, ni Mungu. Wanawake wana kazi nyingi sana katika family na mambo mingi sana wako na. Ehe.
Enyi mlioamini, salini, rukuuni,
Na salini, tunarukuu namna hivi. Ehe.
Na sujuduni,
Na tunasujudu, tunapeleka upaji yetu ya uso chini. Ehe.
Na muabuduni Mola wenu.
Hapo unapopeleka uso chini ndio unaambiwa ndio unamwabudu Mola wako. So kama hujawahi peleka uso chini, ujue hujawahi muabudu Mungu wako. Ile kitu unafanyanga ni kuomba, unaomba. Kuomba ni tofauti na kuabudu. Kuomba unaweza omba ukitembea, kuomba unaweza omba ukiketi chini, lakini ibada kuna vitu vinaunganishwa nazo. Ndio hizi unaona una sujud, una rukuu, kisha unapeleka uso chini. Unapeleka uso chini. Sasa nataka nisome verse mbili tu za Biblia nimalize hiyo. Tuone kama kuna mtu atakuwa na swali nimwachie Hassan pia naye. Biblia pia inakubali watu wapeleke uso chini. Na watu wengi the problem ambayo tuko nayo na tunawahusia hususan sana andũ a kuma rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ, mwĩthomagĩre nginya mabuku, msiwe mnasomewa, because watu wakisomewa inatokea mambo kama ya Shakahola. Mũndũ arakwĩra ũhinge nginya ũkue ati ũkonane na Jesu, no we ndarahinga, no kũrĩa ararĩa nyama na ngũkũ. Unaona? Sasa lazima usibebewe akili sometimes. Unaona? So lazima uwe bright hata wewe. Sio kila kitu unaambiwa unafuata. No, you must, lazima upime hizo vitu. Kwa mfano sasa kuna mambo ingine wanga yanaudhi, lakini unayasema tu. Kwa mfano wewe ni mwathi na mutumia wako ama mko na bibi yako, Alafu mimi kwa mfano tuseme ndio mchungaji, nikuambie ati wewe ukae huko nje ama uende nyumbani, mi nataka kuongea na bibi yako, alafu tuingie kwa nyumba moja tujifungie huko. My friend, itaendelea nini hiyo? Naona? So kuna mambo ingine mnafaa pia mnajiuliza. Kama mwanamke ana maswali na ni mambo ya ibada, anafaa anauliza bwanake. Kama sio hivyo, anauliza mwanamke mwenye amesoma kumliko, lakini sio kwenda kuongea na mwanaume. Mambo itaharibika. Sisi wote ni binadamu na mnajua tena itaanza mambo zingine ambao hazifai. Sikiza inasemaje Biblia 34:8 Kutoka.
Ni mambo ya Musa inasema 34:8 kitabu cha Kutoka inasema hivi.
Naam.
Musa akafanya karaka.
Musa akafanya karaka. Karaka ndio hiyo rukuu, na ne Biblia irauga Kutoka ni ibuku rĩa
34:8.
Thama. Thama. Musa akafanya karaka.
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake.
Musa akainamisha kichwa chake, mkiogonekio giki, akainamisha kichwa chake hata nchi, nchi ndio hii.
hata nchi, Akasujudu.
Akasujudu. Koguo Musa rĩrĩa aragia na Ngai atwaraga ũthiũ wake thĩ. Rĩu we rĩrĩa ũraria na Ngai rĩ, nĩkĩ gĩkũgirĩrĩirie nawe ũgatwaraga ũthiũ waku thĩ? Musa akĩaria na Ngai atwaraga ũthiũ thĩ. Koguo we nawe ũkĩaria na Ngai rĩ, kĩrĩa kĩgirĩrĩirie ũtware ũthiũ thĩ nĩkĩ? So unafaa na wewe ukiabudu Mungu unapeleka uso chini, kwa sababu hiyo ndio ibada ile Mungu amewahusia watu. Na hapa kuna Biblia naambiwa ya Kikuyu hapa. Ndikahe muthuri ũyũ gũthoma Gĩkũyũ. Nĩ harĩ hau ũgũtũthomera Gĩkũyũ gĩkĩ? Onekera hena mũtumia ũgũtũthomera Gĩkũyũ gĩkĩ?
Kariuki asome.
He mũtumia ũgũtũthomera Gĩkũyũ? He mũtumia ũĩ Gĩkũyũ wega? Oh, chairman e haha. Ke atũthomere, mũnengererie hau atũthomere 26:39, ibuku rĩa Mathayo. Na ũkĩrega thauti igũrũ. 26:39. Tuone nake Jesu ahoyaga atĩa. 26:39. Kamũhari ga 39. Tuthomere hau tũigue arauga atĩa. Ĩyo nĩ 36 ũrathoma, thoma 39.
39.
Kamũhari ga 39.
Agĩthiathia hanini.
Jesu agĩthiathia mbere hanini.
Agĩturumithia ũthiũ thĩ.
Tacokera hau, agĩka atĩa?
Agĩturumithia ũthiũ thĩ.
Marĩkia.
Akĩhoya akiuga,
Ku gũngĩhotekeka njehereria gĩkombe gĩkĩ njehereria
nĩgĩthengere.
Nĩ gĩthengere. So Jesu nake akĩhoya rĩ, Biblia nĩguo ĩrauga agĩturumithia ũthiũ thĩ. Gũturumithia ũthiũ thĩ rĩ, nĩ gũtwara ũthiũ ũyũ ũgakinya thĩ, ũgagĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩhoya akiuga. So Yesu pia akiabudu Mungu alikuwa anapeleka uso wake chini. Sasa wewe ambao unasema unafuata Yesu, kwa nini unakataa kufanya vitendo vyake? Yesu anasema take my yoke and learn from me, jitieni nira yangu mujifunze kwangu. So katika kĩrĩra kĩrĩa andũ maheirwo, he mũndũ wokire akĩogomia kĩrĩra kĩu. Ile mambo watu walipreachiwa, kuna mambo watu walikuja wakafichwa, kwa sababu unafaa kuambiwa pia Yesu akiabudu alikuwa akipeleka uso chini, Muhammad akiabudu anapeleka uso chini, Musa akiabudu anapeleka uso chini. Sisi ni nani tukose kupeleka uso chini? That's why unaona sisi tukiabudu tunapeleka uso wetu chini. So Uislamu inafunza hivyo. Katika ibada kuna hiyo namna ya kuabudu Mungu. Namalizia ya mwisho. Kuna kitu huwa kinasumbua watu sana, na hii ni mambo ya kwenda haja na maji. Mtu anapoenda haja na maji watu wanashangaa sana. Nataka we kijana usimame, tufanye dawa dakika moja tu, alafu nimalize nisichukue. Unajua mimi nimezoea kuongeongea, naweza kaa sana. Na no mwithomagĩre Biblia, mũtigetagĩre mũthomagĩrwo hĩndĩ ciothe, mũtigatuĩke cakahora. Aya, mimi nataka niwaulize swali na nataka munijibu because nataka tuende nini. Tuseme huyu ni mtoto wangu, na huyu mtoto wangu mimi nimebaki na yeye nyumbani. Huyu mtoto amejiendea haja, nimechukua maji safi nikamuosha na maji safi, maĩ matheru piũ ndamuthambia wega nĩ thiĩra bata, nikamuosha na maji safi. Na mimi baba yake nikaenda haja, nikatumia maybe tisho ama karatasi. Na wewe ukaingia nyumbani kwangu ukaniambia, baba fulani, mbona hapa nasikia kidogo hewa inaharibika. Possibility Ni mimi nitajiangalia ama ni mtoto? Nataka tusaidiane. Huyu niliyemuosha na maji safi na mimi nimetumia tishu. So ndio unaona Waislamu tunatumia maji kwa sababu maji ni usafi, ni usafi wa mwili wa nje. So ukitumia maji unakuwa msafi. Na ndio unaona kama hautumii maji ukienda haja, na niguo ndauga kirira ni urathoni. Nimesema kama hutumii maji ukienda haja, ukiangalia ile nguo yako ya ile nguo, nikisema nguo mnajua manake watoto nao siku hizi wamekuwa wajanja. Ile nguo yako ukiangalia hapa katikati utaona iko na uchafu, na wewe ni mtu mzima unashangaa hii uchafu inatoka wapi? Ni kwa sababu ukienda kujisaidia hautumii maji, maji inaondoa uchafu yote. So that's why unaona sisi Waislamu tukienda kwa haja tunatumia maji kwa sababu maeneo dheru. Unaona? So kuna usafi wa mwili wa nje na kuna usafi wa mwili wa ndani. Usafi wa mwili wa ndani ni maneno ya Mwenyezi Mungu na kufuata namna yanavyotakana. Usafi wa mwili ya nje lazima uoge mwili na lazima ukienda kwa haja unatumia maji ili unakuwa msafi. So that's why ndio unaona tunatumia maji kwa sababu ya usafi, sio kwa sababu ya kitu kingine. So I don't know kama kuna kitu nimebakisha. Kuna mtu anaweza kuwa na swali yoyote katika hayo nimesema?
Ama swali?
Kunaye yoyote angekuwa na swali? Upande ya mama zetu na wasichana, kuna mtu anaweza kuwa na swali katika hayo? Labda kuna kitu ajui katika Uislamu angependa kuuliza, nafasi iko. Sisi huanga tunapatia watu nafasi. Ndio unajua ukipeleka mtoto shule na uone hiyo shule mtoto apewi nafasi ya kuuliza swali, ujue hiyo shule ni feki. Shule mzuri mtoto anaulizwa umefahamu ama hujafahamu, anasema hapa sijafahamu. Na ukisema hujafahamu ukiuliza swali, sisi hatukwambii umekemewa na pepo, hapana. Tunakujibu na tukishindwa tunauliza mashehe wetu. Kunaye huyo angekuwa na hiyo swali? Hakuna. Kunaye hata mmoja? Hebu lete hiyo swali.
Asante sana.
Hebu mpatie hii ndio nisikie swali yake vizuri. Nachukua tu maswali mawili alafu namwachia kijana.
Ile swali naweza uliza sasa, nasikianga Waislamu kama nimesaa osa msichana wangu aende na kijana wakaekae, ama aende na mwanaume wakaekae, sikie amepewa taraka tena atarudi kwangu tena, naweza tena aolewe na mwingine.
Naam baba. Naam. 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 Naam.
Ndio naweza huyo msichana wangu nimesikia amepewa taraka, amerudi kwangu tena. Haya, ni ndoa tutafuja ile ya kwanza ama nitamuoza bila kuvuja ile ndoa ya kwanza?
Kwanza talaka tayari imevunja ndoa. Talaka huwa inatolewa imevunja ndoa. Because talaka imewekwa kwa sababu watu wasikae wakauana. Unajua kuna mtu mnaweza enda ukakosa kuelewana naye. Badala mkae naye uue mtu, ni makosa kuua mtu. Afadhali kwa sababu ako na wazazi wake na ni mtu mzima. Kama umeona humwezi, afadhali umpe talaka murudishe kwa wazazi wake kuliko kupiga mtu na kuua mtu. Unaona eh? Because watu wanaendanga wanakuwa na misunderstanding. Labda hawamkubaliani na huyu na nini. Sasa badala ya kumpiga ama umuue, vyenye tunaona watu wanaua wake zao na wanaua watoto, Mungu anasema hapana. Kama unaona wewe umeshindwa, wewe muache, mpatie hiyo talaka. Sasa ukimpa hiyo talaka, ana uwezo yeye akipata mtu mwingine aje ampose kwako. Tayari talaka imevunja ile ndoa. So akija akimposa kwako, anaweza ukapatiana akaolewa, kuliko akae na mtu anamdhurumu, anamfanyia mambo mbaya na kila kitu. Because mtu anaweza olewa, labda bwana akawa ndio mbaya, anapiga msichana yako, ukienda msichana wako anatembea hivi. Sasa wewe na wewe unamwambia ataikarako kehiko ne ginya rĩrĩa ũgakua, atauawa na sio vizuri. So hakuna haja mtu akae na hiyo nini, hapana. Yeye pia ni binadamu, ako na rights zake. So kama hawatakubaliana na wazee wameitwa, wamejaribu kuleta suruhu na suruhu imekosekana na imekaa imeonekana hakuna suruhu, taraka inakubalika.
Swali lingine.
Naam.
Kwa nini?
Oh.
Hebu nimalizie
Wacha amalizie. Nisikie hiyo ingine.
ile swali ingine ya pili. Yule wa kwanza nimesaa osea huyo msichana wangu, aliniletea mali. Sasa ile mali kabla ni lazima nimrudishie ama itakuwaje?
Katika kurudisha mahali hakuna, labda sasa msichana aolewe alafu aitishe talaka yeye mwenyewe na aitishe hata kabla hajani, lakini hakuna kurudisha mahali kama wamekaa na ametoa mahali. Mahali kwanza amempatia msichana na amekaa na yeye, na vyenye alimchukua sivyo ako, labda amemzalisha watoto wawili nini, so hawezi tena kudemand apatiwe mahali, hapana. Akitoa talaka maanake sasa amemwacha. So hawezi kumfunga ati wewe niliacha milioni 1, sasa nikiandika talaka lazima ulete, ama namna gani Hussein? Ile talaka imeletwa, talaka sio, haipendelei talaka. Talaka kwanza ni option ya mwisho. Talaka ni option ya mwisho. Umejaribu na wazazi ikashindikana, kwa sababu katika Uislamu kabla hujaita hata au neighbor ama nini, kwanza unaanza na wazazi. Umejaribu kwenu, kijana ameita wazazi wake wakaona imeshindikana. Ama ni msichana ameita wazazi akaona imeshindikana. Mmeita wazazi wa pande zote mbili imeshindikana. Mmeita hata jirani ajaribu kusuluhisha imeshindikana. So hamwezi acha watu wauane. No, kuna option Mungu amepeana ni ya talaka, but ndio last option kuliko mtu auawe huko. Lakini hakuna ati tena ati akipewa talaka ati tena urudishe mahali, hapana. Hiyo hakuna. Hiyo labda nikae chini ya mashekhe wanifunze tena hiyo. Haya.
Okay.
Swali langu.
Naam baba.
Nasikia mnaoa wanawake wanne.
Naam.
Na nilikuwa nauliza, ni wapi Mungu amesema watu waoe wanawake wanne ama mmoja zaidi?
naam, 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 asante. Swali yako nzuri sana. Kamera alafu ndakurudishia. Sasa hapa kuna misunderstanding watu wanakuanga nayo katika Uislamu, na that's why dawa inahitajika sana. Hakuna mahali Muislamu ameambiwa ni lazima aoe wanawake wanne, hiyo hakuna. Kwanza ieleweke vizuri, hakuna mahali imeambiwa Muislamu lazima aoe wanawake wanne, hiyo hakuna. So watu wasichukue ati ukiwa Muislamu lazima uoe wanawake wanne, hiyo hakuna. Na ustadhi ameongelea hapa, amezungumza akasema, kama wewe umeshindwa na huyo mmoja, wewe unasema ufungisho wanne utapeleka wapi? Mmoja peke yake umeshindwa naye, sasa hao wanne utapeleka wapi? So katika kuoa wanawake wanne Mungu amezungumzia katika Qur'an. Hebu sikia Sura Nisa 4:3 na usikie vizuri namna Mungu anavyozungumzia. Watu wengi wana misread ama wanachukulia Muislamu lazima uoe wake wanne. Hapana. Hakuna mahali imesema Muislamu lazima uoe wake wanne. Sikiliza vyenye inasema. Inasemaje? Ndio nimalizie.
Inasema hivi, Qur'an 4:3 inasema, na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Na usikie vizuri sana Qur'an. Asante.
Basi oeni mnaowapenda katika wanawake.
Unasikia, uoe wale unawapenda katika wanawake,
madamu mtawafanyia insafu wawili,
Usikiza, unaambiwa unaweza oa wawili au watatu au wanne tu.
au watatu au wanne tu, Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu,
na ukiona hauwezani na wanawake wanne ama wawili au watatu, oeni Unaambiwa uoe mwanamke mmoja peke yake.
basi mmoja tu.
Lakini ukioa mwanamke mmoja, sasa mahali inaingia unaweza oa wa pili au watatu. Ukaoa mwanamke mmoja, wanawake labda akapatwa na matatizo, ikawa labda hawezi zaa ama mambo mengine ikatokea, complications za tumbo na nini, unaambiwa unaweza oa wa pili. Au labda akagonjeka, kwa mfano anaweza gonjeka ama nini. So kuna option umeambiwa unaweza oa wa pili. Na pia mwanaume kama wewe unaona hauwezi mwanamke mmoja, na nitazungumza na Kibaraka jugire kirira ni urathoni, labda wewe unakimbia 100 mita, mke wako akikimbia sana anakimbia 10 kilomita, wewe unakimbia 100 kilomita, yeye anakimbia 10 kilomita. Nikisema hivyo wewe unajua. So wewe unaenda 10 kilomita, yeye amemaliza mambo yake, na wewe bado umebaki 90 kilomita. So ukiendelea ni kumuumiza, unamuumiza, hafurahii. So ukiona hivyo basi utajua kama utaongeza mwingine, lakini lazima uwe na uwezo na uwe unaweza walisha wote. Tatizo ambayo inatokea ni upande wenu nyinyi Wakristo. Mnasema mke ni mmoja, lakini pindi mtu anapofariki wanawake wanakuja watatu na wako na watoto kama wako. Sasa Wakristo wengi wanaweka ile mpango ya kando. Hiyo ndio katika Uislamu ni haramu, mpango ya kando. Kwa sababu hiyo mpango ya kando ukiweka, John atakuja pia hapo, alafu utachukua labda ukimwi hapo uletee mke wako wa halali. Sasa kama wewe umeona unajiweza, uko na wake wawili, tangaza.
Na hata ukifariki hakuna gutire na ngucanio kana ki. Watu wanajua huyu alikuwa na wake wawili, mali yao ndio hii na hii. Kuliko mtu amefariki, huyu mke amekuja ameweka conjunction kwa koti, unakaa huko mochari hata uzikwi, unakaa karibu miaka 3, kesi ndio itatuliwe. Na watoto wakifanywa DNA ni wako. Lakini Wakristo wengi wanasema ati ni mpango wa kando. Hakuna hiyo katika Uislamu, ni haramu, ni zinaa. So kama wewe una uwezo, oa wawili. Kama huna uwezo, kaa na mke mmoja. Kama huyo mmoja humtosheleshi, unatafuta wa pili wa nini? Kwanza umtosheleshe mpaka yeye aseme hapana, mimi nimeinua mikono, tafuta mwingine. Sijui kama umenipata hapo. So katika Uislamu sio haramu, na katika Biblia imekubali pia sio haramu, lakini haijasema ati uoe kwa mpigo, ati ni kama mashindano. Hapana, hii inakuja ni optional.
Kwa Biblia imesema ni wapi? Kwa Biblia.
Asante. Lete ni
Leta hiyo mic. Chukulia mic.
4:19 Mwanzo. 4:19 Mwanzo, nikuonyeshe katika Biblia. Ukiwa na wake wawili.
Mambo ni ya Mwanzo inasema 4:19 inasema 4:19.
4:19. Ibuku rĩa kĩambĩrĩria 4:19.
Huyu ndio amevunja rekodi.
4:19.
Huyu amevunja rekodi. Inasema hivi, Lameki
Kuna mtu alikuwa ni mtu wa saba Alikuwa anaitwa Lameki.
kutoka Adam.
Lameki
Lameki akajitawalia wake wawili.
Lameki alioa wake wawili na imeandikwa kwa Biblia. Lameki alioa wake wawili. Unaona? So na hakuna mahali Mungu anamwambia hiyo ni haramu, hapana. Lakini lazima uwe na uwezo. Si uoe wake wawili na wewe mwenyewe unakimbia kilomita 1 unakufa, hapana. Una mfuko vizuri, unaweza walisha vizuri, unaweza fanya kila kitu. Na niĩ nĩnjũĩ maitũ nĩoĩ ona tene athuri nĩ mahikagia erĩ arĩa mena ũhoti. Musa naye anasemaje? 21:14, 15 kila Kumbukumbu la Taurati. Nimalizie na hiyo.
Kumbukumbu. Haya mambo ya Kumbukumbu la Taurati 20 ngapi?
21:15.
21:15 inasema akiwa mtu yuna wake wawili,
Musa arauga atiriri, ka ungikorwo mundu ena atumia eri. Sasa kama mtu ako na wake wawili, ndio Musa anafundisha wana wa Israeli wataishi namna gani? Malizia.
mmoja ampenda, mmoja hampendi,
Mmoja anampenda na mwingine hampendi,
nao wamewazalia watoto wote wawili,
na wamemzalia watoto wote wawili.
asiyempenda wote wawili na yule anayependaye, mzaliwa wa kwanza akiwa ni wa mke wa asiyempendwa.
Asante. So Musa anaelezea kama hata kuna ukioa wake wawili na mmoja umemchukia, hao wake wawili lazima uwa treat the same. Si huyu unamnunulia gari, huyu unamwacha hivyo, hapana. That's why unaambiwa gakĩoha nĩko koĩ ũrĩa karĩina. Koguo we ũkĩhikia atumia erĩ, we nĩ ũĩ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere nao. Ũngĩkorwo ndũrĩ na ũhoti, ikara na ũmwe, we kaa na mmoja. Sasa we kama unaona we uwezi, basi ukioa wawili ujue lazima ujikaze, yani maugaga funga kamba vizuri.
Yani mfuko imenona na mwili iko na afya,
Mfuko imenona na mwili uko na afya, na hapa mfuko unajua kila kitu huko na nini. So ndukeigĩrĩre atumia erĩ ũngĩkorwo ndũrĩ na ũhoti. Sasa wewe kama mke wako yuko na mnawezana, Qur'ani imesema oa mmoja. Lakini kama unaona huwezi, badala ya kuzini uletee mke wako sijui super gonorrhea, sijui umletee nini. Kama unaona wewe huwezi kabisa, basi ongeza mwingine kuliko uende ukazini na umtambulishe watu wajue. Ene kesi ikitokea wajue huyu ni mke wako, sio ati mke wa kando ama nini, hapana. So hiyo imeletwa kama option, watu wasiendelee kuzini kwa sababu zinaa inaleta ufukara. Na Mungu anatuambia msikaribie zinaa, wacha kuzini, kuikaribia zinaa. Zinaa inaleta ufukara. Wetagwo atĩa na Gĩkũyũ? Ũtharia nĩ ũrehaga ũkĩa mũciĩ. Mũndũ wothe mũtharia nĩ mũthĩni mũno mũciĩ. Koguo ĩrakanania ũhoro wa ũtharia, msiwe mnazini. So ni kuprevent watu wasiwe wanaenda kuzini. So badala ya ati ndina mũtumia ũmwe na koguo rwaka wĩna ciana igĩrĩ, wathiĩ ngeca wĩna ciana ithatũ, wathiĩ na haha, hapana, hiyo ikubali katika Uislamu, kwa sababu watoto ni haki yako na lazima watakurithi na ni haki yako. So hata ukizaa huko nje ujue huyo mtoto ni wako, ni haki yako. Hata akiambiwa mwana haramu na, lakini ujue ni damu yako ule mtoto, wewe ndio umesababisha hiyo. So sijui kama umeelewa. Uko sawa?
Swali, nani mwingine kana swali?
Ati wewe arauga nĩ inyuĩ arorĩria kĩũria. Koguo nyinyi wasichana ndio mna na hamtaki kuuliza. Yeye anasema anawaulizia.
Haya, swali lingine.
Kuna dada mwingine ana swali? Nataka nimwachie kijana hapa amalizie. Kuna dada, mtu mwingine ana swali? Hakuna. Hakuna hata moja. Hakuna eh? Haya, mimi naona namna mlivyokaa, labda niachie madada nini moja tu.
Swali moja hivi.
Sio swali moja, sababu wamekataa kabisa kuuliza. Wacha niwaachie usia moja tu dada ambao sio Waislamu. Kuna, hebu lete hii nini? Hii, na sijui kama watu wanaisomanga sana. Hebu nisomee kitabu moja tu, 11:5, kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Soma tu mbili nipumzike pia.
Haya.
Na ukiona kuna mahali tumeteleza unatuliza. Sisi ni binadamu, sisi sio malaika ama nini, hapana, lakini tunawaambia hiyo ni namna Mwenyezi Mungu amefunza.
Wakorinto wa kwanza
Na ndiramenya wagatagati ni areka ati na Hassan usiende, unachukua dakika kama 5 hivi tumalizie. Hebu sikizeni hii moja madada ambao kwa sababu naona ni kama wawili watatu peke yake. 11:5 haraka haraka.
Bali kila mwanamke.
Sikiza, Biblia nayo inasema kila mwanamke
Bali kila mwanamke asalipo,
kila mwanamke anaposali au anapohutubu, maana yake yuko e thĩinĩ wa mũingĩ, rĩrĩa araceracera thĩinĩ wa mũingĩ, mutumia.
au anapohutubu,
Ehe.
Bila kufunika kichwa chake.
Hebu rudia.
Bila kufunika kichwa chake. Yuaibisha kichwa chake.
So Biblia irauga mutumia wothe lazima awe anafunika kichwa chake. Na kama hafuniki akiwa nje ya watu, akifika kwa bwanake huko atoe, hana shida. Lakini akiwa nje kwa watu lazima afunike kichwa chake. Na ukimwona anatembea kichwa ikiwa wazi, anajiaibisha mwenyewe. So lazima mkubali kama mnafuata Biblia, msiwe mnajiaibisha. Alafu ya mwisho kabisa, na hii najua mtanichukia lakini Msinichukie sana.
2:8.
Timotheo 2:8. Na mugakuoti mugathi guthoma 2:8.
2:8 mambo ya Timotheo inasema,
Bali
basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Asante.
Wasalishe kila mahali. Huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Asante.
Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Mũirĩtu wothe kana mutumia agĩrĩire gwĩkĩra, yani anajipamba kwa mavazi ya kujistiri. Sio unaenda kifua inaonekana, mapaja inaonekana, mgongo inaonekana, hapana. You are not selling yourself. Ona? Sasa wewe wagĩrĩire ũkehumba wega, niguo Biblia irauga ũkehumba wega. Na Qur'an imetuambia wanawake wavae vizuri, na unaona wengi wamevaa vizuri. Malizia.
Pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Si kwa kusukwa nywele.
Hebu rudia hapo.
Si kwa kusukwa nywele.
Hebu sikizeni hapa.
Si kwa kusukwa nywele.
Biblia inakataza mwanamke kushukwa nywele. Kushukwa nywele vipi? Watu wengi wanachanganyikiwa. Kushukwa nywele ni ile kuongeza nywele ambazo sio zako kwa kichwa.
Yani bandika.
Maito no raigua Kuongerera etagwo bandika, kuongerera njuĩrĩ ĩtarĩ yaku nĩ mahĩtia thĩinĩ wa maandĩko.
Bandika.
Ikara na njuĩrĩ ĩrĩa Ngai akũmbire nayo, kaa na ile nywele Mungu amekuumba nayo. Ukisikia hiyo utalama utatengeneza, tengeneza venye unataka, lakini usiongeze. Hizi za kuongeza zingine ni za Makongo na zingine ni za watu wamekufa huko India, ikachukuliwa ikapreserviwa ikaletewa Mwafrika akawekelea kwa kichwa, na ni kama unamkosoa Mungu. Because Mungu ithuĩ twaca tũmbĩtwo tũrĩ airũ, na ndio unasikia mwanamke wa Kiafrika anaitwa Black Beauty. Mungu amekuumba wewe, you are beautiful. Kwa nini tena uende kujiongeza? Wengine unajiongeza kucha ziko mpaka huko, hata huwezi kula chakula na unyitagirio ukaria gatariki. Hapana, ishi wacha kujifananisha na mzungu ama nini. Mungu amekuumba wewe ni Mwafrika, you are beautiful. Wacha kujiongeza nywele. Hiyo ya kuongeza ndio inakatazwa, lakini nywele yako original ukisikia utalea ifike huku kwa mgongo, hiyo ruksa. Lakini hii ya kuongeza ni makosa. Alafu ukiongeza hiyo nywele, kwanza unaweza kaa miezi 2 hujaiosha. Na no rathigina na no reka ati. Sasa unaona, kaa na ile original. Hiyo ndio Uislamu pia inafunza, unafaa kukaa na yako original. Poleni sana kwa kuchukua muda wenu. Kama nimekosea, poleni sana. Wacha nimpe kijana.
Ama kuna swali.
Imeisha kabisa.
Oh, asante. Poleni sana basi, nimechukua muda sana.
Haya.
Wacheni tu watu wapate kitu ya kula, na kama kwena mũndũ ũkuona kĩũria atatuuliza baadaye. So kama kuna mahali tumeteleza basi mtasamehe, na kama kuna mahali tumepata, na kama mnataka kujiunga kuwa Muislamu ni hapa hapa, hakuna mambo mingi. Hapana, hapa hapa. Na buibui tuko nayo pale, kanzu tuko nayo.
Kanzu iko
Koguo rĩu we wenda gũtuĩka Mũithĩramu ndũgakorwo na wasiwasi, tondũ gũtirĩ maũndũ maingĩ. Na Ũithĩramu nĩ Ũgĩkũyũ, ũngĩkorwo ndũrĩ wamenya maũndũ maingĩ ma Ũithĩramu nĩ ma Ũgĩkũyũ. Sawa, eh? Karibuni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.